Vipi?
Salama, habari yako?
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Bwana, kutokea bara mpaka visiwani kuja kuitazama fainali
Hizi ni kazi zetu sisi. Sisi hatuna shughuli ndogo, ndo kama hivi unavyotuona mapema kabisa tumeingia kwenye uwanja ambao ni wa maajabu, ambao utakuja kuandika historia kwa wino mzito. Yes, yeah.
kwa wino mzito.
Kwa wino mzito, kwa sababu hii ni mechi ya fainali na kombe pia liko hapa. Haijawahi kutokea tangu nchi imeumbwa kikombe cha CAF Africa Confederation kikaja Tanzania. Ni Simba pekee ndo aliofanya ikawa. Yasotarajiwa yametarajiwa, na tunaenda kushuhudia kikombe ambacho kwa macho yangu mimi binafsi naenda kukitazama. Yes.
Ibra, ni uwanja huu wa Amani, bila shaka wakati mnapewa taarifa kwamba mtakwenda kuchezea fainali hii hapa, wengi mliinama vichwa chini mkawaza itakuwaje, lakini siku kadri zilivyokuwa zinakwenda mkawa mna imani kwamba kuna kitu pengine labda kimeepushwa kwenye dimba la Mkapa na kuja hapa kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza kabisa mkilitazama mashabiki wa Simba Sport kwenye dimba hili la Amani. Nini ambacho kilikuwa kinawashtusha ambacho mmekuja kuamini baadaye kwamba hata kwenye dimba la Amani inawezekana?
Simba tulikuwa tunataka kwanza kuwapoteza maboya, cha kwanza. Cha pili, huu ndo uwanja ambao umetupeleka final, sio? Kwa hiyo kama uwanja uliotupeleka final, why tuogope si kuja kuchukua kombe hapa? Ile sisi, mimi kama mimi binafsi naona kilichotuumiza zaidi ni ile tu kukosa capacity ya watu 63,000. Hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kilichoninani, lakini tofauti na hapo kimatokeo naona Simba ni favorite kwenye mchezo wa leo. Yaani mimi kama mimi naamini kabisa leo lazima Juma Nature tumuimbe hapa. Kama sio Juma Nature basi ukawa alafu tusikilizie baadaye.
Kwa hiyo waliobeti tunawaambia wampe mnyama.
Sio walobeti, mimi binafsi hapa. Mnyama asiposhinda kalala laki mbili yangu. Yes. Kwa hiyo mimi kama mimi naamini timu yangu haijawahi kuniangusha kwenye hili. Simba ikiwa nyumbani hatujapoteza hata game moja, ukumbuke, kwenye mechi za nyumbani. Kwa hiyo hii ni ile tunaenda kuendeleza mwendelezo yani. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kwamba kwa ubora wa kikosi chetu na matarajio ya wana Simba wengi, tumekesha karibia wiki nzima. Mimi binafsi nilikuwa na pressure sana karibia siku tatu zote hizi. Sijatulia, juzi tulikuwepo na wewe mwenyewe ulikuwepo hapo umeona. Yote hii ni kuchagiza ili twende tuweke uwepesi pale kwenye uzito. Lakini yote kwa yote tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Yeye ndo atakayekuwa jaji wa mechi yetu ya leo. Naamini kwa maombi tulioyaweka na nia tulionayo basi na jitihada ambazo tumezifanya, mimi sioni sababu ya Simba kutokuwa bingwa msimu huu. Kwa hiyo mimi nipo very proud, na ndio maana unaona mimi na fly. Yaani saa hizi saa 5 lakini mimi na fly ya kuwa kama nishachukua kombe. Kwa hiyo twende tukaisupport team. Leo naomba kila mwana Simba ambaye amekuja New Amani asije akawa amekuja kupiga story. Yaani inatakiwa tuanikize kuanzia timu inapoingia kwenye warm up, timu inapoingia kwa ajili ya match. Yaani ile kick off, filimbi ya kwanza tu ya mwamuzi, tusione watu ambao wamekaa kwenye viti. Yaani leo ni kuanikiza ili hao Waarabu pia tuwaambie, tuwape alarm kwamba wale wote ambao wamefungwa na Simba Tanzania sio kwa bahati mbaya, na yeye pia sio mgeni. Na hizi hata kwenye press, nyie ni mwandishi wa habari, jana umemsikia, umewasikia wenyewe. Wanaihofia Simba ikicheza Tanzania kwamba ni timu ambayo haifungiki, na huo ni ukweli ulio wazi. Na pia hata Kamara nimkumbushe kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ndo uwanja ambao wao wanauogopa, lakini vile ambavyo vipo Benjamin Mkapa leo viko New Amani Complex. Kwa hiyo sisi kama sisi, mimi nishacheza pati yangu kwa kiasi kikubwa, tunakuja kusubiria namna wachezaji wetu watakapo perform. Mimi sina wasiwasi kwamba tunaenda kuchukua ubingwa, na ni kuahidi tu kwamba mimi kama nikichukua ubingwa basi bala mtaniona wiki ijayo.
Sawa, kuna baadhi ya vitu ambavyo mmezuiwa hii leo kuvitumia, bila shaka mmeona. Nini ambacho mmekizungumza kama mashabiki na mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnawapa support wachezaji wenu, kwa sababu mavuvuzela nini vitu vingi sana ambavyo vimeandikwa na CAF haviruhusiwi leo?
Nimemkumbuka kocha wa timu ya taifa alopita, anaitwa nani yule, Amrouche. Amezungumza wazi kwamba timu ya taifa ya Morocco kaitaja kwamba wa Morocco wanapewa favor sana na CAF, na ni kweli. Ukiangalia mataifa ya Afrika Kaskazini huwa wao ndo wa kwanza kuleta fujo kubwa mno. Yaani ndo wa kwanza kuja kuonyesha namna gani watu wanapinga vitendo vyao vya ovu, wana uwezo wa kurusha mafataki. Wewe mwenyewe ni shahidi, unaona watu wanavyopiga manini. Kwa mwisho wa picha yale yote naona kwamba wanamfavor tu Berkane ili awe bingwa. Hata kwa kuhamisha mechi hapa ni CAF.
Pamoja na hawa Berkane kwamba ni timu ambayo ina uhusiano mzuri na nini na shirikisho la mpira miguu Afrika CAF. Lakini mimi sioni sababu. Yaani mimi nina bendera yangu kama hii ya Simba, unanikatazaje mimi kuingia nayo? Kwa sababu pia na bendera wamekataa. Hii inazuru nini? Huku kote ni kwenda kutuharibu psychology mashabiki, lakini hii nayo ina mwisho. Sisi tunawaambia kwamba watafanya figisu zote tusichukue, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa jinsi tulivyowekeza, mimi naamini leo hawa Berkane pamoja na CAF watakuja kuijua Simba kwamba sio timu ya kuiandaleti, kwa sababu huko kote ambako wametufanyia sui muda hii ya saa 10 yenyewe tulifanya kugoma sisi, lakini walitaka kutuchezesha sisi saa 12. Why? Mamelodi Sundowns imecheza saa 9 jana kwenye uwanja wa nyumbani. Kuanzia saa 8 mpaka saa 4 ndio muda ambao CAF kama CAF wao wanapenda uchague wewe timu kama mwenyeji. Kwa nini wanatupangia muda? Kwa hivyo yote ni kututoa tu mchezoni, lakini sisi tunaamini kwa uwezo tulionao, mimi sina wasiwasi kwamba Simba anaenda kuchukua ubingwa huu, yani kivyovyote vile. Yani kivyovyote, kwa sababu nchi ni ya kwetu, wanakula vya kwetu, wanakataa magari ambayo tumewaratibia sisi. Alafu wanatafuta magari mengine ambayo pia yanakunywa mafuta ya Tanzania. Wanatoka airport wanaenda kwenye hoteli ambayo imejengwa na Watanzania. Sasa wana akili kweli hao? Manake wanatoka wanakataa magari wanaenda kulala kwenye nyumba zetu sisi. Hao hawatoki, mimi nakwambia.
Simba